Oktoba 13 mwaka 2021, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson amefanya ziara za kuwatembelea wachimbaji wa mawe katika machimbo mbalimbali jijini humo ikiwemo Nsalaga, Iduda na Mwaisanga ili kujionea utendaji kazi wao na kujua changamoto zinazowakabili, ambapo amewaahidi kuzitatua kadri ya uwezo wake.
Umoja wa Wachimba Mawe Bonde la Uyole. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, dada yetu, kwa kutuhurumia, kwa kutuona kilio chetu. Tumenyanyasika vya kutosha. Ninashukuru sana, tumehangaika, tumepita sehemu mbalimbali, hatujapata msaada zaidi ya kukamatwa na kuwekwa ndani, hali ya kuwa hatujafanya uhalifu wa aina yoyote, ili tukiwa tunadai haki yetu. Hilo tunashukuru sana kwa sababu leo hii umefika, tunajua utatutatulia. Tunashukuru sana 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 sana. Ninapenda pia kushukuru mno uongozi wetu wa mtaa, umekuwa bega kwa bega kuwa pamoja na sisi kututetea. Yaani umekuwa bega kwa bega. Lakini pia ningeomba hata uongozi wa kata ungeiga mfano wa uongozi wa mtaa kututatulia matatizo, sio kututolea vitisho kama ulivyokuwa ukisema kwamba leseni yetu ni feki, ili hali hawajui kwamba leseni ikoje. Wametuambia kwamba leseni yetu ni feki, lakini leseni hiyo imetolewa na serikali. Na tunajiuliza kama leseni ni feki, tumetoa saizi ni mwaka wa pili na miezi, hiyo leseni tumeilipia mrabaha mpaka mwisho mwezi wa 8 pale walipoamua serikali ya madini kutunyang'anya. Sasa tunajiuliza kwamba je, serikali inaweza ikawatapeli wananchi wake kwa kutoa kitu ambacho ni feki? Hilo ndo tunajiuliza sana. Leo watu wanaaminishwa kwamba leseni imeandikwa Umoja wa Wachimba Mawe, lakini tunaaminishwa na viongozi kwamba eti leseni ni ya mtu. Wamethibitisha vipi? Sina mengi, naomba, nina uchungu sana, maana sisi tumekaa ndani kisa tunatetea haki ya wachimbaji hawa wanaokufa wakati wanachimba, yaani wanaopata majeraha wakati wanachimbwa, lakini bado tunanyanyasika kupitia serikali ya madini ya afisa mkazi Mbeya. Lakini serikali yetu ya kata haikutaka kuwa pamoja nasi, japo afisa mtendaji alionyesha mwelekeo wa kutusaidia mwanzoni, lakini tunasema ni kitu gani kimemloga mwishoni hadi akatutenga, wakati sisi tumekuwa ni vijana wake ambao hata kiomba msaada tuko tayari kumsaidia kwenye kata hii. Nini kimemloga?
Sasa nitaka niweke vizuri, kuna sintofahamu kati ya wachimba mawe wenye leseni na hawa na wale wasio na leseni. Kwa kata ya Nsalaga, hawa wanaochimba mawe walipewa leseni, lakini viongozi wa madini wanasema leseni yao walipopewa walipewa kwa haraka, ilitakiwa iwe na marekebisho, kwa sababu kuna mtu mmoja alitaka achukue eneo lote peke yake. Sasa wakawaza kama serikali, haiwezekani kuwaondoa wachimba mawe zaidi ya 400 tumpe mtu mmoja. Wakatoa masharti haya ambayo watatakiwa wawe na leseni ambayo wanayo na ndio wanayodai hii leseni.
Niwape pole viongozi wetu kwa zile changamoto walizozipata za kukamatwa na kuwekwa ndani na mambo kama hayo. Poleni sana sana sana. Lakini leo tumekuja hapa ili kwanza tuwasikilize ninyi, tukishawasikiliza ninyi tuchukue hizi changamoto, alafu tuone namna ambavyo tutazungumza na wenzetu wa ofisi ya madini, alafu hili jambo lifike mwisho, kwa sababu hatutaki migogoro. Tunataka watu wafanye kazi, serikali ipate mapato, sisi pia tupate kipato, tuendeshe familia zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima migogoro yetu iwe inafika mwisho, na leo tumefika hapa, basi bila shaka yale yote mlioyaeleza hapa, sisi tutaenda kukaa na wenzetu na tutakuja tena hapa kuambia hili limefika mwisho kwa njia moja, mbili, tatu. Sasa nimeona kweli tumeelewana.
Mbunge, hawa ni mojawapo waliokupa kula za kishindo sana kwenye kata ya Iduda. Vijana wako ambao walikuwa Chadema, lakini walivyoona mbunge Mbozi amekuja kwenye kata hii, wote waliachia huko Chadema wakaingia CCM. Kwa kukuamini mbunge, vijana hawa wanakupenda sana mbunge. Tena wanakupenda, niseme kama kwa maneno yao, wanakupenda kindakindaki. Kwa hiyo asubuhi nilipokuwa naambia mbunge atakuja kwenye chimbo, hata wao hawakuamini mbunge. Wakasema kweli mbunge atakuja kwenye chimbo? Naambia atakuja kwa sababu amesikia kilio cha shida iliyoko huko kwenye machimbo, kwa sababu siku za nyuma alikuwa hana nafasi, ndio maana hakufika kipindi kile. Sasa amesema kwamba leo atakuja, anataka wasikilize ninyi wenyewe mzungumze mbele yake. Kwa hiyo kwa wakati huu mbunge, naomba nichukue fursa hii sasa kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hawa vijana ambao ndio wapiga kura wako wa kesho na hata waliopiga kura zilizopita. Jamani, kata ya Iduda ndio tulioongoza kumpa Mbozi kura. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Wala protocol. Mama mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Mungu akusaidie sana mama. Unaona mheshimiwa anaongea na mama sasa, sijajua nitawaambia hao au nani tena. Mama, nashukuru kupata nafasi hizi. Ni changamoto ambazo tunazipata sisi chimboni humu. Hawa watu wa madini ni kama ndugu zetu walivyoanza. Tulianza vizuri sana, nadhani sasa hizi takriban miaka 3 imepita toka waje, walipokuwa wanatuapochi kwamba bwana hii nani hii na tozo hii mtaifanyeje? Manake mara ya kwanza huku sisi tulikuwa tunachukuliwa 2000. Tulikuwa tunatoa 2000 na mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Sasa walipokuja wao wanavyoingia kwetu, walikuja na hadithi kwamba bwana sisi tukiingia huko kwenu na nyie mtafaidika. Tukawauliza tutafaidikeje? Wakasema tutachukua tozo sisi itakuwa ni 3000. Lakini sisi tutachukua 2000, nyie mtachukua 1000. Ndio walivyotuchukua, wakachukua kwa afisa mtendaji mle, tukakaa karibu vikao karibu 7 hivi. Tulivyojadili jadili baadaye na sisi tukaona kwamba hawa watu mbona watatusaidia na sisi tutapata mfuko wa chimbo. Kwa hiyo tukawakubalia lile ombi. Kwanza tukatangulia kuwafikiria, tukawafikiria, tukawaambia tupeni muda tujifikirie. Tukawafikiria ndani kama ya mwezi mmoja au miwili ilipita tunapozungushana. Manake kila wakija huko chimboni sisi tulikuwa tunakimbia kwenye milimani. Wakawa wanakuja na maskari, sisi tunakimbia tunakaa upande kule na wengine wanakaa upande kule ule kule. Kwa hiyo basi siku ya mwisho wakaanza kutumia mwenyekiti wetu wa chimbo akatuita, baadhi ya viongozi huko, baadhi ya nani, baadhi ya wanachimbo, tukaenda kwa afisa mtendaji pale tukakaa, wakatuelimisha, jamani hapa na nyinyi itakia mfaidike. Hii kazi mnayofanya ni ngumu, haitakiwi nyinyi mkose mfuko wa chimbo hata kidogo. Na sisi tukawaelewa vizuri. Tukaanza kazi. Siku ya mwisho wakasema njoni tuwape elimu ya kukatisha vitabu. Wakasema bwana, kwa sababu hii nani haya madini, wanasema yule anayechukua anayemilikisha madini ndiye atakayechukua tozo la madini na kuipelekea serikali. Sasa na sisi walivyotuambia sasa tukakubaliana nao kwamba bwana, kwa hili na sisi inaonekana litatufaidisha. Kama na sisi 1000 inabaki itakuwa ni matatizo mbalimbali ya humu chimboni, tutakuwa tunaitatulia na ile 1000. Tukasema sio mbaya, tukakubali. Jamani, tumekubali kutoa hiyo hela na tumekubali mweke pale nani wanachimbo waendelee kukusanya hela zile, na tunapeleka sisi kule kila baada ya mwezi tulikuwa tunapeleka kule. Tumeenda mtiririko huo nidhani takriban mwaka mmoja na sasa tulichoshangaza kama alivyoongea mwenyekiti mara ya kwanza hapa kwamba wakaja ghafla ghafla kwanza. Sisi bei ya machimbo haijapanda, wao wamepandisha. Vikao havijakalika toka mara ya kwanza tulivyokuwa tunakaa mara ya kwanza wanapotuapochi sisi kwamba tunani tuchukue hizi. Lakini leo wao wamegeuka chapuchapu, wanasema bwana haitakiwi mkae nyewe getini, alafu hela sisi tunachukua. Tutakuwa tunakusanya sisi wenyewe zote 3000, alafu nyewe haitakiwi mtu yoyote akae getini pale. Sasa kiukweli tukabaki na viulizo sana. Hivi hao watu kwa nini? Mbona mara ya kwanza tulipoanza kazi tulianza vizuri, leo imekuwaje?
Hatujui taratibu kwa kina kiundani na sheria ya madini na tozo inakuwaje. Sawa? Tozo inakuwaje? Kuwa wanapotoza tozo kwanza wakulipa ni nani? Moja. Hata kama sisi labda tunaweza tukajitetea, kama ni sisi tunaolipa, sisi tunajitetea kama wachimbaji wadogo. Tunajitetea kama wachimbaji wadogo, vipato vyetu ni vya chini. Angalau ule ushuru watulegezee kidogo.
Watulegezee, hata kama serikali kama labda ni sheria, lakini tunaomba itulegezee. Kama au la sivyo tusamehewe kabisa, maana wachimbaji wadogo inasemekana kuwa tushasamehewa kutoza ushuru, lakini tunashangaa baadaye wanakuja kututoza ushuru. Cha pili ambacho tulihoji utozwaji wa ushuru. Wanatumia stakabadhi. Ina maana sheria ya hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli imevunjwa. Maana ilizuiliwa kutumia stakabadhi. Tunahisi katikati hapo kuna majambazi yanaendelea. Sawa sawa mheshimiwa. Tunahisi kuna majambazi yanaendelea katikati hapo kuhusu hiyo hiyo tozo. Pamoja na kujitetea, lakini bado tunaonekana kama vile tumekamatwa na kundi la waizi ambayo linaendelea ndani ya taifa. Sawa sawa.
Sasa kuhusu kuto kumkubali au kumkubali huyo broker, nadhani Mheshimiwa Diwani ameshaeleza hapo. Lakini nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu kwa maelezo aliyotoa viongozi wetu hapa ni dhahiri sisi kama vijana tunataka kulipa kodi, tunataka kulipa ushuru, hatuna shida na kulipa. Lakini tunataka kupata ule utaratibu mzima. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunatumia nguvu zetu kujipatia kipato. Na tunashukuru tukiichangia serikali kwenye mambo ya maendeleo, kwa sababu nayo tunayahitaji sisi kama sehemu ya jamii. Lakini pale ambapo kunaweza kukawa na mianya ya upotevu wa mapato, nadhani ndio swali kubwa lililoko hapa, kwamba makusanyo hayatumii utaratibu ule wa kawaida wa kielektroniki. Hapa makusanyo yanatumia stakabadhi, ambayo stakabadhi hujui mtu kama kaleta kitabu chenyewe au sio chenyewe, kaanzia risiti ya kwanza au kaanzia ya 10, hujui. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu kwa utayari huo wa kushirikiana na serikali kwenye swala la kulipa ushuru. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Sasa ameeleza kiongozi wetu hapa changamoto hiyo ambayo inatupata kwenye haya maeneo ya machimbo, kwa maana ya kwamba kwa kuwa sasa amekuja huyu broker ama mkusanya ushuru maalum. Huko nyuma tulikuwa na utaratibu mwingine, walipobadili utaratibu fedha zote zinakusanywa na mkusanya ushuru. Kwa hivyo sisi kama chimbo au machimbo haya tunakuwa ile fedha ikikusanywa inaenda yote, sisi hatubaki na kitu chochote. Ameeleza hapa mwenyekiti. Lakini kwa namna alivyolieleza mheshimiwa diwani, naamini kwamba liko mikono salama. Kama kutatokea changamoto huko baadaye, basi tutaifanyia kazi. Kwa hiyo ndio maana na yeye nimempongeza hapa, lakini nimelisikia na huko kwingine nilikoenda pia nimelisikia. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuwasikiliza hapa, tutaelekea huko tukaonane na wenzetu wa madini tuone wapi tunaweza kuboresha. Lakini changamoto nyingine niliyoiona ambayo ni kubwa ni mawasiliano, kwa maana ya taarifa. Kama hapa leo tumeitana hivi, kwa namna hii hii, kama mngekuwa mmeitwa mkashirikishwa kwamba jamani, kuna utaratibu kidogo tunataka kubadilisha, tunataka kufanya hivi na hivi na hivi, na nyie mkapata fursa ya kusikiliza, kuuliza maswali kama mnahitaji ufafanuzi, pengine tusingefika kwenye hiyo changamoto ya kuwa na ubishani kuhusu huyu mkusanya ushuru. Kwa hiyo hilo nalo tutaendelea kuzungumza nao ndugu zetu wa madini, ili nyinyi mnapoendelea kufanya kazi muendelee kufanya kazi kwa amani. Hatutaki kusikia mahali mtu kakamatwa, sijui kawekwa ndani, familia inamtegemea na mambo kama hayo. Lakini sasa anakamatwa, yeye ni kiongozi wa kundi la watu, na yale anayoyasema sio ya kwake yeye, ni ya kundi zima. Kwa hiyo hayo nayo hatutaki kuyaona. Lakini sasa ili tusiyaone, lazima sisi tuende kwao tukawaeleze kwamba wananchi wetu ni watu ambao ni wasikivu, wala hawana shida na mtu. Wapeni taarifa mapema ili na wao wajue kwamba kuna mabadiliko yanakuja. Na huwezi tu kuja leo ukaanza utaratibu kesho. Tupe muda, sema hata ndani ya mwezi huu tutafanya hivi, tutafanya hivi, au ndani ya miezi mingapi mabadiliko yatakuwa haya na haya, ili mtu anajitayarisha kisaikolojia. Kwa hiyo tumewasikia tuseme viongozi kwenye hizi hoja zenu zote, na kama nilivyosema sisi tutaenda kujadili na wenzetu, na bila shaka viongozi wenu watawaletea mrejesho tumefikia wapi katika kuzungumza nao.